Mambo vipi? Naamini uko fresh kabisa, na leo ni tarehe 26 mwezi Disemba mwaka 2019, Alhamisi ya mwisho kabisa mwaka 2019, na jana ilikuwa ni Christmas, leo ni Boxing Day na tunamalizia malizia sherehe hizi za mwishoni mwishoni mwa mwaka, ambapo wiki ijayo ni mwaka mpya tena, ndio hivyo tena. Nikumbushe kwamba hii ni John 255 TV. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kutembelea hivi kwenye John 255 TV, subscribe, comment, like na kushare kwenye washikaji kwenye magrupu ya WhatsApp juu ya ulichokiona kwenye John 255 TV. Bwana, jana ndani ya uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya, historia imeweza kuandikwa na msanii Rayvanny, ambapo kwa mara ya kwanza kabisa ameweza kufanya show yake ya kwanza kabisa kubwa ndani ya mkoa wa Mbeya akiwa msanii wa WCB, ambapo ni show ambayo imeweza kuonyesha mafanikio ya Rayvanny na kuonyesha ukubwa wa jina la Rayvanny, ambapo idadi ya watu wengi sana wameweza kushiriki katika show hiyo, ambapo zaidi ya watu 50,000 waliweza kuingia katika show hiyo, ambapo watu 5,000 inasemekana kwamba wameweza kukosa nafasi ya kuingia kwenye show hiyo. Licha ya hiyo pia Rayvanny hakuwa peke yake, ameweza kusindikizwa na bosi wake Diamond, kitu ambacho pia kimepelekea kuipa heshima au kuipa ukubwa show hiyo. Kuna wasanii wengine pia waliweza kushiriki. Msanii kama Hizo Business ameweza kuingia na ngoma yake ya Mr Christmas Part 2, ambapo imekuwa kawaida yake ya kutoa ngoma kila ifikapo mwisho wa mwaka, kila ifikapo karibia na siku ya Christmas. Young Dee aliweza kushiriki, Nyandutozi, Ambalulu, Badesti 47 na mzee wa Nikagongea aliweza kuwepo kwenye show hiyo. Ice Boy performance yake ilionekana, Mabantu mzee wa Bwaxi kwenye Singeli hakukosekana, aliipa thamani show hiyo. Bila kusahau mchekeshaji mkali wenu aliweza kushiriki, Estokiz na Gashby waliweza kushiriki kama waalikwa kama producer wa Rayvanny. Kuna ngoma ambazo zimeweza kuumiza kwa siku ya jana, ambapo ngoma kama Pepeta iliweza kuumiza sana, ambayo ikashirikishwa na msanii Nora Fatehi kutoka India. Ni ngoma ambayo imeweza kuumiza sana kwa siku ya jana. Kuna ngoma kama Tetema, Chuchumaa, Vumbi ni ngoma ambazo ziliweza kuwa na mwitikio mkubwa kwa upande wa siku ya jana. Diamond Platnumz ameweza kupanda na ngoma kama Babalao, Yope na Mdogo Mdogo, ambazo ni ngoma ambazo ziliweza kunanili sana kuonekana zimepokelewa kwa uzito sana na mashabiki. Baada ya show kukatoka tamko la kwamba Diamond anataka afanye nani kwa mara kwanza mwaka kesho Wasafi Festival iweza kufanyika ndani ya mkoa wa Mbeya, ambapo ni kwa kipindi kirefu sana ambapo show zimekuwa zikifanyika nani Wasafi Festival imekuwa ikifanyika katika mikoa mingine, lakini mkoa wa Mbeya ni mkoa ambao umekuwa ukisahaulika sana kwenye Wasafi Festival. Kwa mwaka kesho umeonekana kuupa kipaumbele Wasafi Festival. Lakini licha ya kuwa na mafanikio kwa show ya jana kujaza watu wengi, lakini hakuwepo watu wa kukosekana. Kuna watu wanakwambia kwamba wamejaza kwa sababu show ilikuwa bure, lakini ndio hivyo, hata kama show ilikuwa bure watu wamejaza. Kuna watu wamesifia, kuna watu wamekosoa pia. Kwa ni jambo la kawaida sana. Asante sana, nikumbushe tu kwamba endelea kutembelea John 255 TV.
Asiyecheza atoke, asiyecheza atoke, asiyecheza, asiyecheza, asiyecheza. Twende wanangu, mbona tembea tembea. Magharibi, mashariki, magharibi, mashariki, magharibi, mashariki, magharibi, mashariki, magharibi. Basi twende tena, twende tena, twende tena.